Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa asubuhi hii hapa leo, ambapo tunaambia kwamba miili ya wahamiaji imepatikana Mediterania karibu na Libya. Mwili mwingine zaidi umepatikana karibu na ufuko wa Libya siku ya jana Jumamosi, siku moja tu baada ya boti ya madaktari wasio na mipaka wa MSF kupata miili 11 kwenye eneo hilo la bahari ya Mediterania na kusema kuwa tayari wameokoa zaidi ya watu 160 kutoka kwenye boti za wahamiaji. Shirika hilo la kiserikali la Sea-Watch kupitia ukurasa wake wa X limesema kuwa ndege yake iliona mwili uliopatikana leo hii. Umoja wa Mataifa umeorodhesha zaidi ya vifo karibia 20,000 au kutoweka kwa wahamiaji kati mwa Mediterania tangu mwaka wa 2014, ikiwa ni njia hatari zaidi kwa wahamiaji ulimwenguni. Italy imeomba Tunisia pamoja na Libya kuongeza juhudi za kuzuia wahamiaji kuanza safari zao hatari kwenye bahari. Pia imekuwa ikizuia operesheni za meli za uokozi ikisema kuwa zinawapa wahamiaji motisha wa kuelekea Ulaya, na suala ambalo limekanushwa. MSF imesema kuwa boti yao ya uokozi ya Geo Beatrice iliokoa wahamiaji karibia 146 kupitia operesheni mbili na kisha kupata wengine 20 kwenye boti tofauti. Na tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambia kwamba Ukraini imedai kwamba kuangusha ndege zisizo na rubani za Russia. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraini pamoja na makundi ya kutungua ndege zisizo na rubani wameziangusha droni 9 kati ya 13 zilizorushwa na Russia kwenye mikoa minne ya taifa hilo. Jeshi la wanahewa limesema siku ya jana. Droni hizo aina ya Shahedi zilizotengenezwa Irani ziliangushwa katika mkoa wa kati wa Poltava katika mkoa wa kusini mashariki mwa Ukraini pamoja na Kharkiv upande wa kaskazini. Wanasema kombora moja la Russia aina ya X-59 lililorushwa kutoka katika mkoa wa Kursk ndani ya Russia pia lilitunguliwa. Gavana katika mkoa wa Konstantin Severisti amesema kuwa mashambulizi ya droni ya usiku kucha yameharibu majengo ya biashara pamoja na makazi pamoja na nyaya za umeme. Wakati huo huo, wanasema vitengo vya ulinzi wa anga wa Russia mapema siku ya leo asubuhi vimeharibu ndege tatu zisizo na rubani za Ukraini kwenye mji wa Russia wa Moscow kwenye mkoa wa Ossetia Atania Kusini, huku mkuu wake Sergei Miayo akisema anakuambia ilikuwa ni shambulizi la kwanza kwenye eneo hilo kulingana na Russia. Malesi ameongeza kuwa shambulio hilo lilikuwa limelenga uwanja wa ndege wa kijeshi. Na kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, tunaambia waziri wa ulinzi wa Israeli Gantz anatarajiwa kutangaza kujiuzuru. Waziri wa ulinzi wa Israeli Benny Gantz anatarajiwa kutangaza kujiuzuru kwake wakati huu jeshi lake la Israeli linapoendelea na operesheni pamoja na mashambulizi mazito katika ukanda wa Gaza na kusababisha mauaji ya Wapalestina. Hii inakuja baada ya mwezi uliopita waziri huyo kutangaza kuwa ataachia wadhifa huo ifikapo Juni tarehe 8 iwapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu atakuwa ametoa utaratibu unaoeleweka kumaliza vita vya Gaza. Siku ya jana Jumamosi, jeshi la Israeli liliendeleza mashambulio kwenye eneo la Nuseirat kwenye ukanda wa Gaza, ikisema inalenga miundombinu na ngome za Hamasi. Wanasema wizara ya afya kwenye ukanda wa Gaza inasema kuwa muda wa saa 24 zilizopita wa Palestina 70 wakiwemo watoto wameuawa kutokana na mashambulio hayo, huku idadi ya vifo ikifikia zaidi ya watu 36,800. Uongozi wa kundi la Hamasi nao umesema hautakubali mkataba wowote wa kusitisha vita ambao hautawahakikishia usalama wa Palestina. Wakati hayo yakijiri, jeshi la Israeli limesema limefanikiwa kuokoa mateka wanne wakiwa hai waliokuwa wanashikiliwa na kundi la Hamasi katika ukanda huo wa Gaza na wapo kwenye hali nzuri ya kiafya. Mpenzi mtazamaji, tukaangalie pia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 269 wa Marekani kati ya 946 tayari wameondoka nchini Niger. Zaidi ya wanajeshi 269 wa Marekani kati ya 946 tayari wameondoka nchini Niger kufuatia makubaliano yaliyotiwa saini mwezi Mei kati ya Washington pamoja na utawala wa kijeshi huko Niamey ambao ulitaka kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani kwenye ardhi ya Niger. Pande hizo mbili zilitangaza siku ya Ijumaa Katika taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari iliyochapishwa huko katika nchi ya Niger. Tangu kusainiwa kwa makubaliano ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani mnamo Mei 19, 2024, zaidi ya wanajeshi 269 kati ya 946 na tani kadhaa za vifaa tayari vimeondoka Niger, inabainisha taarifa kwa vyombo vya habari iliyotiwa saini na mkuu wa jeshi la nchi kavu la Niger, Kanali Mamane Sani Kiau na Meja Jenerali Kaini Ekama katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Wanasema taarifa hii imechapishwa katika hafla ya sherehe katika kituo cha kijeshi cha 101 huko Niger iliyoandaliwa kwa zoezi la kuondoka kwa wanajeshi wengine wa Marekani ambao idadi yao haikubainishwa na ambayo inabainisha taarifa inaashiria mwanzo rasmi wa kuondoka kwa wanajeshi pamoja na vifaa vya Marekani. Taarifa hiyo imeongeza kuwa pande zote mbili zimejitolea kuacha juhudi zozote kwa mafanikio ya zoezi hilo, hasa kwa ulinzi pamoja na usalama wa vikosi vya Marekani. Pande mbili zinazidi kujitolea kuendeleza ushirikiano katika maeneo yenye maslahi ya pamoja na kukumbusha kwamba zoezi hilo, anakuambia, huenda majeshi ya Marekani halitakuwa na athari katika mahusiano ya sasa kati ya Washington pamoja na Niger. Baada ya mapinduzi yaliyopindua serikali ya mteule Mohamed Bazoum, utawala wa kijeshi ulidai kuondoka kwa wanajeshi kutoka katika ukoloni wa zamani wa Ufaransa ambao walikuwa wakishiriki katika mapambano dhidi ya makundi ya wanajihadi yanayoishambulia Niger. Mwanajeshi wa mwisho wa Ufaransa waliondoka mnamo mwezi Disemba tarehe 22. Na kule nchini Kongo tunaambiwa zaidi ya raia 50 wameuawa na waasi wa ADF mashariki mwa DRC. Zaidi ya watu 50 wameuawa wiki hii katika mashambulizi ya waasi wa ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku watu wengi wakiendelea kuyahama makazi yao. Waasi hao wa ADF wenye mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu la IS wameuawa na limeua watu 13 katika mashambulio ya siku ya Alhamisi wiki hii katika vijiji vitatu huko Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hayo yameelezwa na Kino Sikatuo, kiongozi wa mashirika ya kiraia katika kitongoji cha Mamove. Kundi la ADF ambalo asili yake ni waasi wenye itikadi kali za Kiislamu kutoka Uganda wamekita mizizi kwa karibu miongo mitatu huko mashariki mwa Kongo. Tangu mwaka wa 2021 majeshi ya Kongo pamoja na Uganda yameendesha operesheni za pamoja dhidi ya ADF huko Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, lakini yameshindwa kukomesha mashambulizi dhidi ya raia hao. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapo hapo Kongo, tunaambiwa kwamba waliopanga mapinduzi yaliyoshindwa wamefikishwa mahakamani DRC. Kesi ya watu 51 wakiwemo Wamarekani watatu wanaotuhumiwa kujaribu kupindua jamhuri ya rais. Kesi ya watu 51 wakiwemo Wamarekani watatu wanaotuhumiwa kujaribu kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi uliopita imeanza. Kesi hiyo inaonyesha moja kwa moja kwenye TV pamoja na redio ya taifa kutoka jela ya kijeshi ya Ndolo katika mji mkuu wa Kinshasa. Washtakiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya kijeshi wakiwa wamevalia mashati ya bluu pamoja na manjano, ikiwa ni mara ya kwanza kuonekana hadharani tangu mapinduzi hayo kushindwa. Waliokamatwa wakati wa mashambulizi kwenye ikulu ya rais na nyumba ya mshirika wa rais Felix Tshisekedi wanakabiliwa na mashtaka mengi ikiwa ni pamoja na kufadhili ugaidi, mauaji pamoja na jaribio la mauaji. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba haijapewa fursa ya kuwafikia raia wake walioko kizuizini. Watu sita waliuawa wakati wa jaribio la mapinduzi tarehe 19 Mei, akiwemo mshtukiwa na kiongozi wa njama hiyo Christian Malanga. Washtakiwa wengine walizuiliwa baada ya mashambulizi dhidi ya Palais de National na nyumba ya Vital Kamerhe ambaye pia ni spika wa bunge. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani vimesema kwamba mshambuliaji au washambuliaji hao walikuwa ni wanachama wa vuguvugu la New Zaire lenye uhusiano na Malanga, mwanasiasa wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alipata uraia wa Marekani. Mwanawe Margaret Malanga ni miongoni mwa raia wa Marekani walio Kukamatwa. Mwingine ni Tares Tompkins mwenye umri wa miaka 21 ambaye familia yake iliambia BBC wiki hii kuwa hawakuwa na wazo lolote jinsi alivyojiingiza katika mpango huo. Video zilizochukuliwa mjini Kinshasa baada ya tukio hilo zimeonyesha Bwana Thompson akipigwa na kitako cha bunduki na kupigwa mara kwa mara kichwani na vikosi vya usalama vya Kongo. Watu wengine wa mataifa tofauti pia walihusika na wako mahakamani kulingana na msemaji wa jeshi Jenerali Sylvestre Ekenge. Anasema mmoja ni raia wa Kongo ambaye ana uraia wa Ubelgiji na pia kuna raia wa Canada mwenye asili ya DRC Congo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo kwamba mpango wa London kuwatuma waomba hifadhi Kigali unazidi kupingwa. Maafisa wa serikali watakuwa wanakiuka sheria kwa kutekeleza mpango wa Uingereza wa kuwafukuza waomba hifadhi kwenda nchini Rwanda ambapo wataenda kinyume na agizo la mahakama ya haki za kibinadamu ya Ulaya, kimesema chama cha wafanyakazi wa umma mjini Uingereza. Muungano wa wafanyakazi wa umma umetangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya serikali kutokana na mwongozo uliotolewa wa watumishi kuhusu jinsi ya kutekeleza maamuzi ya kuondoa waomba hifadhi nchini humo. Muungano huo ukisema kwamba kufanya hivyo wanachama wake watakuwa wanavunja sheria za kimataifa. Mwanasheria wa FDA wanasema hatua hiyo ambayo ni kinyume cha sheria inahusisha matamshi ya umma katika ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Wakili wa muungano huo amesema mahakama ya Uingereza imeweka wazi bila shaka yoyote kwamba hatua za muda kuzuia mpango wa serikali sio lazima. Safari ya kwanza ya ndege iliyopangwa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda ilizuiliwa mwaka wa 2022 baada ya mahakama ya Ulaya ya haki ya kutoa amri ya muda, lakini sasa kwa mujibu wa sheria mpya iliyopitishwa na bunge hakuna mahakama inayoweza kuingilia mpango huo.